Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Pauline Gekul, amesema serikali imebaini uwepo wa baadhi ya viongozi wa Wilaya ya Mwanga wanaoshirikiana na wavuvi haramu kuhujumu wavuvi wadogo wanaovua samaki katika bwawa la Nyumba ya Mungu. Kufuatia hali hiyo, Gekul ametoa wiki moja kwa serikali ya wilaya hiyo kuhakikisha wale wote wanaohusika na mtandao huo wajisalimishe mara moja na kwamba hatua kali dhidi yao zitachukuliwa. Gekul amesema hayo wakati alipotembelea bwawa la Nyumba ya Mungu lilipo wilayani Mwanga kuangalia shughuli za uvuvi zinazoendelea.
Kwa wale ambao wanajihusisha na uvuvi haramu, hao ndio maadui zetu. Nasemaje wananchi? Kwa sababu hili ni shamba letu, si ndio? Lakini hili shamba kuna watu wanaliharibu kwa makusudi. Lakini kuna viongozi tuliowaweka. Msuya amesifiwa sana na ninyi mmekuwa waungwana mkasema wasaidizi wake je? Tulisikia wote au ni mimi nilisikia mwenyewe? Wale wasaidizi wanajulikana. Naomba waondoke na salamu hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba wasaidizi wajisalimishe, waache mara moja, tunawapa wiki moja, watubu dhambi zao, warudi kwenye mstari kama Msuya.
Nao baadhi ya wakazi wa vijiji vinavyozunguka bwawa hilo wamesema tatizo la uvuvi wa mara kwa mara katika bwawa hilo limesababisha uhaba wa samaki wakubwa katika bwawa hilo na kupelekea wavuvi kutumia zana haramu kuvua samaki wadogo wadogo.
Na hoja ya kufanya kitu mbadala. Unapowaambia watu waache uvuvi haramu ambao ndio kitu wanachokitegemea, yani wanategemea uvuvi katika maisha yao ya kila siku, bila kuwapa kazi mbadala, inakuwa unatumia nguvu nyingi na gharama kubwa bila faida. Lakini pia ni lazima ujiulize ni kwa nini hawa watu wanavua uvuvi huo? Lazima ipatikane sababu. Bwawa hili lilivyotengenezwa, watu walikuwa wanavua uvuvi halali. Kwa tamaa za baadhi ya wavuvi wakawa wanawaibia watu nyavu zao. Ndicho chanzo cha uvuvi haramu kilipoanzia.
Hili bwawa limechimbwa tangu mwaka wa 67 nafikiri. Na tangu mwaka wa 67 bwawa hili halijalala hata siku moja bila kuvuliwa. Na watu waliokuwepo kipindi hicho sio hao unaowaona sasa hivi. Kipindi hicho kulikuwa na watu wachache sana. Lakini sasa hivi watu wameongezeka zaidi na zaidi na zaidi, kiasi ambacho bwawa limezidiwa. Pamoja na kina, lakini bwawa hili limezidiwa. Leo Kagongo hawajafika hapa, Handeni hawajaja hapa kwa sababu ya msiba. Nafikiri ungewaona hao watu ambao wangekusanyika hapa, ungeamini hiyo ni sehemu tu kidogo. Lakini kumbuka tangu mwaka wa 67 bwawa hili limechimbwa, halijalala hata siku moja bila kuvuliwa. Kwa hivi yawezekana kwamba hata samaki haziwezi kukua, samaki inakuwa ikishatulia.